Yes, habari ni gani wanamichezo? Habari ni vipi, mnaendeleaje? Na hii leo bwana, nimekuja na taarifa ambayo siwezi kusema ni mpya, ila ni taarifa ambayo unapaswa kuifahamu. Ni taarifa ambayo ni ndefu kidogo, lakini nitaomba uisikilize mpaka mwisho na uifuatilie mpaka pale nitakaposema ni mwisho wa taarifa hii. Na taarifa yenyewe nitaigusa ama nitazungumza vipengele vitatu vinaihusu klabu ya Young Africans ya Tanzania. Kipengele cha kwanza ambacho nitakigusa chenye kitahusu udhamini wa club kuelekea msimu ujao, lakini vile vile nitagusa swala la usajili kuelekea msimu ujao pamoja na swala zima la kocha kuelekea msimu ujao. Sasa kabla sijafika mbali, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi tukipitia project ya Yanga. Sasa kama wewe ni mgeni wa klabu ya Young Africans, project ya wananchi Yanga ilianza muda kidogo msimu wa 2019 2020. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni msimu ambao Young Africans walisajili wachezaji tena wengi tu ambao bahati mbaya walishindwa kuclick, na wengine walijaribu kuwa na performance nzuri lakini si kwa level ambayo wananchi Yanga walikuwa na itarajia. Miongoni mwa wachezaji hao walikuwa ni David Molinga kutoka Congo, lakini vile vile alikuwepo Balama Elia Mapinduzi, Farouk Shikalo pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwepo kipindi kile msimu wa 2019 2020. Baadaye Young Africans, kumbuka project yao ilikuwa ni ya miaka 4, so hawakukata tamaa kwa sababu maana ya project ni process ama mchakato ambao kwenye club watu tunaamini ni kuanzia miaka 2 na kuendelea. Msimu ambao unafuata ambao ni 2020 21, Young Africans waliingia sokoni tena, walituletea baadhi ya nyota ambao of course walikuwa na quality nzuri ambao walisaidia kwa kiasi chake club. Miongoni mwa wachezaji hao walikuwa ni Farid Musa Malik, mwingine alikuwa ni Tuisila Kisinda kutoka Kongo, lakini Fiston Abdulrazak ambaye aliingia dirisha dogo, lakini vile vile kama nakumbuka vizuri alikuwepo Said Ntibazonkiza maarufu kama Saido. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi sajiliwa Young Africans msimu wa 2020 2021 kukamilisha ile project ya miaka 4 ya nguvu ambayo Young Africans walikuwa wameplan kwamba klabu yao ifikie malengo. Sasa 2021 2022 ambao ni mwaka wa tatu kwenye ile minne ya project yao, Young Africans walianza kupata mafanikio rasmi. Kama nitakumbuka vizuri, Young Africans walianza kubeba taji lao la kwanza la ligi kuu kwenye msimu huo. Young Africans walifanya maingizo mengi sana akiwemo Djigui Diarra, Yannick Bangala, Juma Shaban Soda ya Bemba, lakini vile vile walimuongeza kikosini alikuwa ni Fiston Kalala Mayele pamoja na wachezaji wengine muhimu ndani ya kikosi hicho. Kwenye dirisha dogo, kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, aliwahi kuongezeka Chico Ushindi wa Kubanza kutoka Kongo pamoja na wachezaji wengine. Mwaka huo walifanikiwa kutoa taji japo ulikuwa ni msimu mgumu zaidi kwao, lakini walifanikiwa kutoa taji la ligi kuu. Msimu ambao unafuata ambao ni 2022 2023 ulikuwa ni mwaka wa mwisho kwenye project yao ya miaka 4 ambao mwaka huo pia walifanikiwa kutoa taji la ligi kuu soka kandanda ya Tanzania bara, NBC Premier League. Sasa nakukumbusha tu kwamba Young Africans wanatembea kwenye project yao ama walikuwa wanatembea kwenye project yao ambao sasa hivi ishafikia mwishoni. Sasa hivi wapo kwenye mipango mingine mipya kabisa. Sasa hivi nakupitisha kwenye mipango ya club kuelekea msimu ujao, yani 2025 2026. Kipengele cha kwanza nitagusia kuhusu udhamini. Nikufahamishe kwamba SportPesa hatakuwa mdhamini mkuu tena. Atakuwa ni mdhamini wa kawaida tu na jina lake halitaendelea kuwepo kwenye sehemu ya mbele ya jezi ya Young Africans, yani kifuani, na badala yake litahamia mgongoni kwenye jezi ya club, yani chini ya namba ya mchezaji, chini yake pale kutakuwa kuna hilo jina la SportPesa. Na inatajwa kwamba Young Africans wako kwenye mazungumzo na mdhamini ambaye siku si nyingi ataanza kuzungumzwa rasmi na vyanzo maarufu hapa nchini, nikimaanisha kwamba muda si mrefu ataanza kuwa maarufu ama kutajwatajwa sana, lakini mpaka hivi sasa Young Africans bado hawajaweka bayana ni mdhamini yupi ambaye atakuwa ni main sponsor ama mdhamini mkuu kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo tambua kwamba SportPesa hatakuwa mdhamini mkuu wa Young Africans kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na inatajwa kwamba Young Africans watafikia muafaka kuhusu mdhamini huyo mkuu kabla ya mkutano mkuu wa club ambao mara kadhaa ama mara zote Huwa unafanyika mwezi wa 7 kila mwaka. Lakini kipengele cha pili ni kuhusu usajili. Taarifa ambazo zimenifikia mimi ni kwamba Young Africans itasajili wachezaji 6, lakini kati ya hao 6 wachezaji watano watakuwa ni wa kigeni na mmoja tu atakuwa mzawa. Sasa taarifa ambayo nimeipata mimi, Stephane Aziz Ki atauzwa either FAR Rabat ama Wydad Athletic Club. Lakini mchezaji wa pili ni Kennedy Musonda ambaye yeye anamaliza mkataba wake na Young Africans, hawajaonesha nia ya kuendelea naye kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Tambua kwamba mchezaji mmoja kati yao Kouassi Attohoula Maboka ataondoka kwenye kikosi hicho cha Yanga. Lakini vile vile elewa kwamba Khalid Aucho ama Duke Abuya mmojawapo hatakuwa sehemu ya Yanga msimu ujao 2025 2026. Lakini nakukumbusha tu kwamba Clatous Chota Chama anamaliza mkataba wake. Lakini kuna taarifa pia kama Young Africans watapata ofa nzuri zaidi wanaweza wakafikia maamuzi ya kumuuza Maxi Mpia Nzengeli. Kumbuka hapo nimekwambia kama watapata ofa nzuri. Lakini kuna taarifa pia kwamba Max mkataba wake unaelekea ukingoni, kwa hiyo ni kama wanatuchanganya. Lakini taarifa kufikia kwamba Max pia hatihati kwamba inawezekana asiwe sehemu ya Yanga na inawezekana akaendelea kusalia ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kama yeye atasalia, basi kuna uwezekano Clatous Chota Chama akawa si sehemu ya Yanga. Kwa upande wa usajili nadhani nitamalizia zaidi baada ya dakika moja mbili baadaye, lakini naomba tuguse kipengele cha kocha. Young Africans hawataendelea kuwa na Miloud Hamdi kuelekea msimu ujao 2025 2026. Wako kwenye mazungumzo na kocha mwingine mpya ambao mpaka sasa vyanzo vyangu bado havijaniweka wazi ni mchezaji gani mpya ambao club inaendelea kujadiliana naye. Ya mambo yako hivyo. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuhusu usajili, wachezaji wengi sana wanatajwa ndani ya Young Africans ambao mimi binafsi nilivyowatazama nimeona wana hadhi ya kucheza Young Africans, Na wengine ambao nitawataja sina shaka kwamba majina yao yatakuwa yanafahamika mikononi mwenu ama midomoni mwenu au kwenye akili zenu. Mchezaji wa kwanza ni Jonathan Sowah ambaye hivi sasa yuko Singida Black Stars, raia wa Ghana. Yeye asilimia za kujiunga na Young Africans ni asilimia 75. Mchezaji wa pili ni Mohamed Bajaber, yeye ambaye anacheza Police Kenya. Asilimia za kujiunga Yanga ni 50 tu. Lakini mchezaji wa tatu ni Faisal Salum Abdallah maarufu kama Fei Toto Faila Sufi. Yeye possibility ama uwezekano wa kujiunga na wananchi Yanga ni asilimia 85. Lakini mchezaji wa tatu ni Koimizo Maiga, nyota ambaye makuzi yake ya soka aliyapata pale Saint Etienne ya Ufaransa. Young Africans wanamuhitaji kiungo huyo nyota raia wa Ivory Coast. Yuko ASEC Mimosas. Yeye uwezekano wa kujiunga na Yanga ni asilimia 80. Lakini mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na wananchi Yanga ni Henock Inonga Baka ambaye yeye uwezekano wa kujiunga na wananchi Yanga ni asilimia 30 pekee. Inasemekana kwamba wananchi Yanga wameanza kupata ukakasi kutokana na hali ya majeraha ambayo huwa yanamkumba mlinzi huyu wa zamani wa Simba Sports Club, raia wa Kongo. Lakini mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na Yanga ni Arthur Bada ambaye yeye uwezekano kujiunga na wananchi Yanga ni asilimia 60, na kumbuka hivi sasa jamaa anasomeka kama mchezaji mzawa. Kumbuka alibadilisha uraia kutoka Ivory Coast kuja Tanzania. Kwenye suala zima la usajili, mipango ya club kuelekea msimu ujao pamoja na project ya wananchi Young Africans kwenye miaka 4 ambayo imepita, mimi sina la ziada. Kama umevutiwa na posti hii unaweza kusubscribe ili uendelee kupata posti nzuri zaidi kuhusu klabu yako ya Yanga pamoja na klabu nyingine nyingi kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wananiita Edibily na hii ni Yes Online.